Basi tumeshatoka katika mashindano ya FA, tunaangalia mengine katika ligi sasa. Iko sababu nilikuwa naiona kwa sababu kuna kitu kinaweza kikatokea makosa alafu ukaona kuna progress au mtu anaweza akafanya mabadiliko. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa inanichukulia kwamba ni buy time ili niweze kuona kuna kitu fulani kinakuja. Lakini kwa bahati mbaya haikufanikiwa, basi tumepoteza mchezo. Mimi binafsi siwezi kumwambia mchezaji afike uwanjani aanguke. Hizo ni mbinu za wachezaji wenyewe wanavyofikiri, lakini mimi binafsi wanapigia sana kelele kitendo cha kuanguka uwanjani na kupoteza muda, kwa sababu ule muda unaopoteza baadaye unakuja kukuadhibu. Kwa hiyo yote kwa yote tumepoteza mchezo. Hongera. Mimi nasema timu yangu bado kama hivi nimefanya usajili katika dirisha dogo, bado naitengeneza. Na mashindano haya yamekuja wakati tunatengeneza timu. Na timu huwezi kuitengeneza kwa miezi miwili mitatu. Kwa hiyo tuna build team, ndio maana tunakwenda taratibu. I wish tungekuwa tuna muda mrefu zaidi tungeweza kulaumu. Kwa hiyo wachezaji wengine kama ni young player, unaona kama tumewatoa katika daraja la kwanza, tunajaribu kuwapa exposure na experience. Hilo ndio limepelekea kuwa kidogo tuko chini. Lakini yote kwa yote timu inakwenda vizuri. Tukiendelea kuwajenga zaidi tutaendelea kufanya vizuri. Mimi kama mwalimu sipendi kuzungumzia mambo ya marefari, kwa sababu zipo mamlaka husika zinazofuatilia hivyo vitu. Nafikiri wao watatoa maamuzi kama tumetendewa haki au hatukutendewa haki. Mimi binafsi siwezi kuzungumzia kazi ya referee katika conference kama hizi sababu ni nje ya kazi yangu. Ndio kama nakwambia Gerard ame experience, yule tulomuingiza bado hajakuwa experience player. Kwa hiyo ana mechi tatu sasa hivi toka tumemsajili. Kwa hiyo atakapokuwa anazidi kucheza atakaa vizuri. Mimi nimeongea nao nasema hivi, mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, makosa yametokea, tumepoteza mechi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.